Tunaanzia huko Kenya ambapo polisi mjini Nairobi nchini humo leo wamefyatulia risasi na mabomu ya kutoa machozi, wamefyatua mabomu ya kutoa machozi na kuwakamata wanaharakati waliokuwa wamekusanyika kufanya maandamano kupinga ukiukwaji wa haki unaofanywa na serikali ambao umepata shinikizo la ziada mwaka huu kutokana na tuhuma za makundi ya kutetea haki kufuatia ukatili unaofanywa na polisi wakati huu wa janga la COVID-19. Wanaharakati wanasema waandamanaji kutoka maeneo kadhaa walipanga kutembea kutoka nyumbani kwao hadi katikati mwa jiji la Nairobi, lakini wengi walitawanywa au kukamatwa kabla hawajafika huko.
We are not harmed, and we wanted just to take our petition.
Hatuna silaha na tumetaka kufanya maandamano yetu kwa amani, lakini kama unavyoona polisi wako na silaha. Wamewakamata baadhi ya wenzetu na kuwaumiza wengine.
Not going to stand for police brutality.
Hatuwezi kuendelea kuvumilia ukatili wa polisi sisi kama jamii, kama Wakenya na pia kama watu tulioamua kufanya Kenya kuwa nyumbani kwetu. Hatuwezi kuvumilia tena na tutaendelea kuandamana kwa amani mpaka ujumbe utakapowafikia.
Wanaharakati wanakusanyika kila Julai 7 wakiadhimisha mwaka 1990 wakati wapinzani wa rais wa zamani Daniel Arap Moi walipozindua siasa ya vyama vingi.